Mungu, wewe ndiwe mwema, fadhili zako kwangu zinadumu, uaminifu wako maishani mwangu kamwe wala mi siwezi kusahau. Hakika Mungu, wewe ndiwe mwema, fadhili zako kwangu zinadumu, uaminifu wako maishani mwangu kamwe wala mi siwezi kusahau. Haleluya.
Unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili unapotembelea unikute. Unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili unapotembelea unikute.
Katika nyumba yako nafarijika, katika nyumba yako nainuliwa. Sikiapo sauti yako ukiniita, ukinionyesha njia ya kupita. Katika nyumba yako nafarijika, katika nyumba yako nainuliwa. Sikiapo sauti yako ukiniita, ukinionyesha njia ya kupita. Haleluya.
Unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili unapotembelea unikute.
Nguzo yako Bwana, nyumba yako potembelea Bwana, unikute na kuabudu
Unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili unapotembelea unikute.
nguzo yako Bwana, nyumba yako Bwana, potembelea wewe, unikute na kuabudu
Unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili unapotembelea unikute.
nyumba yako Bwana, tembelee, unikute nyumbani mwako,
Unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili unapotembelea unikute.
ya nguzo nyumba yako. Haleluya,
Njoo Bwana, fanya makazi kwangu.
haleluya. Bwana, fanya makazi kwangu Yesu Kristo. Haleluya.
Njoo Bwana, nakuhitaji.
Oh, nakuhitaji
Njoo Bwana, fanya makazi kwangu.
Bwana wangu, fanya makazi kwangu,
Njoo Bwana, uwe nami.
uwe nami daima.
Njoo Bwana, fanya makazi kwangu.
Oh Bwana,
Njoo Bwana, nakuhitaji.
nakuhitaji wewe peke yako Bwana.
Njoo Bwana, fanya makazi kwangu.
Njoo Bwana Yesu Kristo, ufanye makazi kwangu siku zote Yesu.
Njoo Bwana, uwe nami.
Usiniache wewe, tumaini langu pekee Yesu.
Njoo Bwana, fanya makazi kwangu.
Fanya makazi kwangu, ishi wewe Bwana.
Njoo Bwana, nakuhitaji.
Haleluya.
Tu Bwana. Haleluya. Kuhitaji peke yako, kuhitaji Yesu. Haleluya, haleluya. Mtakatifu. Haleluya. Nastahili kuabudu peke yako. Thank you, Jesus.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumepata tena wakati mwingine mzuri mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo lile lile, kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu akubariki. Tunafahamu kwamba haikuwa rahisi, lakini tumeuona mkono wake. Hatimaye leo ni siku ya 5 tumekamilisha madhabahuni kwa ratiba yetu ya mfungo wa siku 30 kwa mwezi huu wa 9. Leo ni siku ya 5. Imagine tunaendelea hatua kwa hatua. Tunazidi kuendelea hatua kwa hatua. Kama si Bwana ambaye anakuwa upande wetu, kama si Bwana ambaye anaingia kutusaidia, kama si Bwana ambaye anaingilia kutuwezesha, ukweli ni kwamba tusingeweza. Hatufanyi hivi vitu kwa mazoea. Sio kwamba labda tumezoea kufunga ama tumefunga sana, kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tu tukakifanya. Hapana. Hapana. Mambo ya kimungu huwa hatuyafanyi kimazoea. Hatuyafanyi kimazoea. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kuwa mwaminifu madhabahuni, umeendelea kufuatilia mafundisho, lakini pia umeendelea kufuatilia haya maombi ya mfungo na umeshiriki mfungo hata siku ya leo. Ni maombi yangu madhabahuni, ni maombi yangu Mungu akujaze na nguvu zake. Kwa namna tulivyoanza, basi tukamalize pamoja na tukamalize salama. Tukamalize salama. Kuna siri nyingi sana ambazo nadhani Roho Mtakatifu akinipa neema kuziachilia nitaziachilia. Lakini Septemba hii nataka tu nikushauri mtu wa Mungu, Septemba hii isikupite. Isikupite. Mimi sijui kuhusiana na Oktoba itakuwaje, mwezi wa 10 utakuwaje, sijui kuhusiana na mwezi wa 11 utakuwaje, sijui kabisa kuhusiana na mwezi wa 12 utakuwaje. Ila ninachojua ni kwamba mwezi huu wa 9 usikupite. Mwezi huu wa 9 usikupite. Na ndio maana hata sijui kwa nini tumetumia muda mrefu hata kuingia kwenye maombi ya toba na utakaso. Sijui, lakini mwezi huu wa 9 usikupite. Mwezi huu wa 9 usikupite. Zingatia sana. Zingatia sana ninachokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na uhakika tunasikilizana vizuri kabisa mahali popote ulipo. Tunasikilizana vizuri, unanijulisha, nijulishe. Mungu ni mwema, endelea tu kunijulisha kama unanisikia vizuri ili tuweze kuendelea na ratiba zetu hapa madhabahuni. Amen, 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 amen. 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 Yes, ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen, amen, amen. Mungu anafurahishwa na moyo wa ibada. Mungu anafurahishwa na moyo wa ibada. Kama unategemea majibu kutoka kwa Mungu, unatamani majibu kutoka kwa Mungu, unatamani msaada kutoka kwa Mungu, kama unategemea muujiza kutoka kwa Mungu, Mungu anapendezwa sana na moyo wa ibada. Anapendezwa sana na moyo wa ibada. Take your time kuzungumza na Mungu. Tumia muda wako. Tumia muda wako vizuri katika maombi. Tumia muda wako vizuri katika kusoma Biblia. Tumia muda wako vizuri katika kutafakari neno lake.
Tumia muda wako vizuri. Mungu anapendezwa na moyo wa ibada. Mungu anapendezwa na moyo wa ibada. Haya ni maombi ya kupewa majira mapya, ni maombi ya kuvushwa, maombi ya mwezi wa 9, mfungo wa siku 30 madhabahuni. Ni maombi ya kubadilishiwa majira. Maombi ya kubadilishiwa majira. Na namshukuru Mungu kwa sababu ameturuhusu tutumie muda wa kutosha katika kutengeneza nafsi zetu, kutengeneza mioyo yetu, kutengeneza fahamu zetu, akili zetu, ili tunapoingia kwenye hatua nyingine tuwe tumetakasika kabisa. Tuwe tumetakasika kabisa. Neno ambalo tunalisimamia kwa siku ya leo, kabla sijaingia kutamka maombi juu yako na juu ya kila mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, neno ambalo tunasimama nalo linapatikana kwenye kitabu cha Mithali, na nilikutumia Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Ni mstari mmoja ambao na uhakika Roho Mtakatifu anakwenda kutupa maelekezo ndani ya huu mstari. Ndani ya huu mstari kuna maelekezo mengi sana ndani yake. Kuna mafundisho mengi sana ndani yake ambayo yanakwenda kubadilisha maisha yetu. Kuna namna tumeendelea kuishi kimazoea, kuna namna tumeendelea kuishi kawaida, lakini ni wakati wa Mungu kubadilisha maisha yetu. Tuache kuishi kimazoea. Tuache kuishi kimazoea. Vitu ambavyo vinaharibu mahusiano yetu na Mungu ni mazoea. Mazoea. Wakati mwingine tunamzoea sana Mungu. Wakati mwingine tunauzoea sana wokovu. Wakati mwingine tunazoea sana maombi. Tunayachukulia kawaida. Kuzoea kitu ni kuchukulia kawaida. Umekizoea mpaka umekifanya kuwa cha kawaida, mpaka umeanza kukidharau. Tunavichukulia vitu kawaida sana. Tunavichukulia vitu kawaida. We have to change. We have to change. We have to change. Ni lazima tubadilike. Kuna nguvu kubwa sana, sijui niseme nini. Kuna nguvu kubwa sana imeachiliwa ya mabadiliko hapa madhabahuni kwa kila aliye tayari. Kwa kila aliye tayari. Mungu yuko tayari kukubadilisha unayetaka kubadilika. Mungu halazimishi. Mungu halazimishi. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yako unayetaka na unayetamani kubadilika. Kama uko tayari kubadilika, Mungu yuko tayari kukubadilisha. Kama uko tayari kutengenezwa, Mungu yupo tayari kukutengeneza. Mungu yuko tayari. Ni uamuzi wako. Ni uamuzi wako. Kuna nguvu kubwa sana ambayo imeachiliwa madhabahuni. Watu tunatakiwa tubadilike. Watu tunatakiwa tubadilike. Hatuna muda. Hatuna muda. Neno la Mungu kwenye Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Wewe usikubali. Idadi kubwa sana ya watu leo hii tukikaa nao tuzungumze, kwa nini wameanguka? Kwa nini wameingia dhambini? Kwa nini wameingia kwenye vifungo vya maovu? Idadi kubwa sana ya watu leo hii tukizungumza nao watakwambia nilishawishiwa. Kuna mtu alikuja na lugha hii, kumbe ana lengo baya. Kuna mtu alikuja na lafudhi hii, kumbe ana lengo baya.
Kuna mtu alikuja kunishika mkono, kumbe ana lengo baya. Kuna mtu alikuja kuninong'oneza, kumbe ana lengo baya. Alikuja na lengo la msaada, kumbe dhumuni baya. Nikadhani ni mtu wa kunisaidia. Nikadhani ni mtu wa kunibeba. Nikadhani ni mtu wa kunikumbatia katikati ya mateso yangu. Nikadhani ni mtu wa kunifuta machozi kwenye kilio changu. Nikadhani ni mtu wa kunikaribisha kwake nilipokuwa nimetengwa. Wengi sana watakwambia hivyo. Na adui amekuwa akitumia udhaifu wako kwa ajili ya kuleta maangamizo kwenye maisha yako. Katika kipindi cha upweke wako, katika kipindi ambacho unajiona uko peke yako, katika kipindi ambacho unahisi umeachwa peke yako jangwani, katika kipindi ambacho unajiona hakuna mtu wa kukushika mkono wala wa kukusaidia, katika kipindi ambacho unajiona umebaki na kivuli chako, katika kipindi ambacho unaona unapaza sauti na hakuna anayesikia sauti yako, katika kipindi ambacho unahitaji msaada na hakuna anayeachilia msaada kwako. Kuwa makini sana kwa nyakati hizi. Niliwahi kukufundisha shina la uchungu linaanzia wapi? Linaanza kwenye chumba cha upweke, kwenye chumba cha upweke. Pale ndo adui anaingia na kuanza kusema na wewe. Biblia inatuambia, mwanangu, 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 wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Wewe usikubali. Wewe usikubali. Wala usikubali. Najua wakati mwingine maisha yanaweza yasiwe mazuri sana kwako, lakini wenye dhambi wakikushawishi, binti yangu, usikubali. Usikubali. Najua wakati mwingine ndoa yako inawaka moto, hakuna maelewano, hakuna makubaliano, hakuna kusikilizana kwenye ndoa yako, lakini wenye dhambi wakikushawishi, mama, usikubali. Usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi, nisikilize vizuri we baba, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Najua mambo hayajakaa sawa kazini, mambo hayajakaa sawa kwenye biashara, kuna vitu kabisa haviko sawa, haviko sawa, ila wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Neno la Mungu linatuambia avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Avumiliaye mpaka mwisho, anayetunza wokovu wake hata mwisho, anayetunza imani yake, anayeutunza wokovu, anayelitunza neno la Kristo ndani yake. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Haijalishi unapita katika mazingira gani, nisikilize, ila wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Watakuja, sio kwamba hawatakuja. They will come. They will come. Watakuja, na watakuja ni kama wamebeba msaada wa unachokihitaji kwenye maisha yako. Watakuja ni kama watu waliobeba msaada wa ndoa yako, lakini kumbe kuna namna wanakuja kuangamiza. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Wanakuja ni kama watu wanataka kuachilia promotion kwenye kazi yako. Ni kama watu wanataka wakubebe kazini, wanataka wakusaidie pale kazini, wanataka wakusaidie, lakini wana lengo lao. Wenye dhambi wakikushawishi, mwanangu, usikubali. Mimi sijui nazungumza na nani. Huenda sizungumzi na kila kitu na sizungumzi na kila mtu, lakini kuna mtu mmoja nazungumza naye ambaye labda anapitia mazingira magumu sana. Kelele zimekuwa nyingi kwenye masikio yake, kelele zimekuwa nyingi, na umejikuta umekaa katikati unasema, sasa nichague lipi? Nipite njia gani? Mwanangu, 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 isikie sauti ya Kristo. Isikie sauti ya Kristo. Isikie sauti ya Kristo. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Watakuja. Watakuja na wataendelea kuja.
Watakuja kama wanataka kukusaidia ili wakupeleke kwa mganga wa kienyeji. Ni kama wanakuonyesha tatizo ulilonalo na shida ulionayo. Kuna mganga anaweza akakusaidia. Mwanangu, mwanangu, I'm telling you, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. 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 Jaribu kuitii hii sauti. Jaribu kuitii hii sauti ya madhabahuni. Ni Mungu anazungumza na maisha yako. Mungu anazungumza na maisha yako. Tengeneza na Mungu. Wenye dhambi wakikushawishi, watakwambia tupite huku, watakwambia tufanye hiki, watakwambia tuhonge ili tupate, watakwambia tufanye ushirikina ili tupate, watakwambia tuzini ili tupate, watakwambia tutoe rushwa ili tupate, watakwambia. Mwanangu, I repeat it again. Mwanangu, narudia tena. Mwanangu, isikie sauti ya madhabahuni. Mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Tuwaombee hata watoto wetu. Wenye dhambi wakiwashawishi wasikubali. Tuwaombee wakiwa mashuleni. Riboshi karamasa rebanorimasi katarabosheke ribasa karabakoteriasika raboko rimashikasi. Tuwaombee wakiwa wanacheza na watoto wenzao. Tuwaombee wakiwa mbali na sisi. Wenye dhambi wakiwashawishi wasikubali, wasikubali, wasikubali. Tuwaombee watoto wetu, tuziombee ndoa zetu. Wenye dhambi wanapoingilia kati na kuweka ushawishi, mama usikubali, usikubali, ni mtego, ni mtego. Baba usikubali, huo ni mtego, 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 mtego wa dhambi. Ni mtego ambao unakupeleka kwenye kaburi lako moja kwa moja. Wenye dhambi, wenye dhambi, wenye, tujitakase watu wa Mungu. Ripo shakasi ya madori baba seke ribo shakasi akarabandori ase ribo shakasi. Listen, tuishi tukijitakasa, tuishi tukijitakasa, tuishi tukijitakasa, tuishi tukiendelea kujitakasa. Tujiepushe na dhambi, tujiepushe na dhambi. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Jiepushe na dhambi, ikimbie dhambi, ikatae dhambi, kaa mbali na mazingira ya dhambi. Usitengeneze mazingira ya dhambi, usitengeneze mazingira ambayo yatakuangusha. Usitengeneze. Msichangamane nao, neno la Mungu linasema. Usichangamane nao, watakuangusha. Usiende kwenye mazingira hatarishi, usipite kwenye mazingira hatarishi, watakuangusha mwanangu. Riboshi aramandoriasika, wenye dhambi wakikushawishi, wakisimama mbele yako, wakikwambia tupite huku, tufanye hiki, mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali, usikubali, maana watakuja na ushawishi. Sijui neno hili linamhusu nani, sijui neno hili linamhusu nani, ila watakuja na ushawishi, watakuja na ushawishi.
Maana yake watakuja wamejipanga. Kwa akili za kibinadamu inaweza isiwe rahisi kukataa. Kwa akili za kibinadamu inaweza isiwe rahisi kuwaelewa kwamba sio watu wazuri. Kwa akili za kibinadamu unaweza ukajua kabisa ni watu wamekuja kukusaidia. Ni watu wamekuja kukusaidia. Unaweza ukahisi zawadi anayoileta ni ya kukusaidia. Unaweza ukadhani muda anaokupa ni wa kukusaidia. He give you time, she give you time. Anakupa muda wake. Anatengeneza mazingira ya kukusikiliza ili aachilie neno lake la uharibifu. Mwanangu, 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 kuwa makini. Nasema hivi, kuwa makini na njia unazopita. Mwanangu, kuwa makini na mazingira unayoyatengeneza. Mwanangu, kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini na watu unaohusiana nao, watu unaowasiliana nao, watu unaokutana nao, watu unaowapa muda wako. Mwanangu, kuwa makini. Maonyo ya madhabahuni, maonyo ya madhabahuni. Roho Mtakatifu tusaidie tupone, tupone. Waponye watoto wako, ninawaombea. Waponye na mazingira hatarishi, waponye na mazingira mabaya, waponye na mazingira mabovu, waponye na watu wabaya, watu wabaya, watu wabaya. Watoto wako akawe salama madhabahuni, watoto wako akawe salama. Waponye na watu wabaya, waepushe kabisa kabisa, ninawaombea kabisa, ninawaombea. Wakija na ushawishi wao, wakae mbali, wakae mbali, wakae mbali, wakae mbali. Ukazibe vinywa vyao kwa jina la Yesu ninaomba. Ukazibe vinywa vyao vya ushawishi mbaya kwa jina la Yesu ninaomba. Ukalilinde kundi hili, ukalilinde kundi hili. Walinde watu hawa, walinde, tulinde, ukatulinde, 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 ukawalinde watu hawa, ukailinde ndoa hii, ndoa hii, ndoa hii, ndoa hii, ndoa hii. Kuna ushawishi ulipita, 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 na umeachilia uharibifu, umeleta uharibifu. Ilinde tena ndoa hii Bwana, ilinde tena ndoa hii. Maneno yaliyopitishwa kwenye mahusiano yake, kwenye mahusiano yake. Mwanangu, kuna watu leo hii wanapitia magonjwa ya ajabu, magonjwa magumu, magonjwa mazito, kwa sababu walitoa nafasi na wakashawishiwa na wenye dhambi. Wameachiwa magonjwa, wameachiwa magonjwa, ndoa zimeharibika kwa sababu waliruhusu mlango na wenye ushawishi wa dhambi wakazungumza nao. Leo tunazungumza kuna watu wameachana. Leo tunazungumza kuna ndoa ziko hatiani, kutengana kabisa. Watu wametengana vyumba, baba hajulikani, mama hajulikani, hali sio nzuri kwa watoto. Lakini mwenye dhambi aliachilia ushawishi upande mmoja. Mwenye dhambi aliachilia ushawishi. Dunia haiwezi ikaofa kitu kizuri kwako. Nisikilize vizuri nikwambie, sijui neno hili linamfaa nani, ila dunia haiwezi ikakupa kitu kizuri kwenye maisha yako. Yesu Kristo alisema, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo, niwapavyo mimi. Amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia. Peace, amani yangu nawapa. Manake hata kwenye mazingira yoyote utakayokuwa nayo, kutakuwa na amani ya Kristo ndani yako. Amani ya Kristo itajaa kwa wingi ndani yako, na hautakuwa na mashaka hata katikati ya mazingira magumu. Usisikilize dunia, usisikilize dunia.
Usisikilize dunia kwamba haiwezekani kubaki hivyo, kwamba haiwezekani kuwa hivyo, mbona kuna watu wengine wanasaidiwa na waganga, kwamba haiwezekani kuwa hivyo, mbona kuna watu wanatembea na huyu, mbona kuna huyu anasaidiwa na huyu kwa sababu alitoka na huyu, mbona kuna rushwa inatumika ili tupate, kuna watu wamepata. Usisikilize dunia inazungumza nini. Usisikilize dunia inazungumza nini. Neno unalotakiwa kulipata na unalopaswa kulipata lipo kwenye Biblia. Mungu anasema nini na maisha yako? Mungu anazungumza nini na maisha yako? Kauli ya Mungu ni ipi kwenye maisha yako? Kauli ya Mungu ni ipi kwenye maisha yako? Usisikilize dunia inasema nini. Usisikilize wanadamu wanakuambia nini. Kila mtu ana maneno yake, lakini lipo neno madhabahuni, lipo neno ndani ya Biblia, lipo neno kwa ajili ya maisha yako. Linazungumza nini? Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kuna mtu anaelewa? Mwanangu, narudia tena, mwanangu, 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 wenye dhambi wanapokuja kukushawishi wewe usikubali. Mwanangu, mwanangu, hii sauti iliye kwako, hii sauti ibaki kwenye masikio yako, hii sauti ibaki kwenye ufahamu wako, hii sauti ibaki kwenye akili yako. Mwanangu, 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 unaweza ukaanguka na usirudi tena. Unaweza ukaanguka na usipate tena neema ya kurudi. Mwanangu, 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 wenye dhambi wakikushawishi usikubali, usikubali. Kuna madhara. Usikubali, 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 usikubali. Kataa, kataa. Usihatarishe maisha yako, usihatarishe maisha yako. Nisikilize, usihatarishe maisha yako, usihatarishe maisha yako. Wenye dhambi wanapokuja kwenye ndoa yako kukushauri, wanapokuja kukushawishi kwenye mahusiano yako, wanapokuja kukushawishi wenye dhambi, wenye dhambi wanapokuja kukushawishi kuna plan B, wenye dhambi, usikubali, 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 usikubali. Mtu wa Mungu, ninakuombea madhabahuni, usikubali, usikubali. Na ikawe hivyo kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zikusaidie, nguvu za Mungu zikutunze, nguvu za Mungu zikulinde, nguvu za Mungu zikuhifadhi salama na ukawe salama. Wenye dhambi watakapokuja kwa njia yoyote, wenye dhambi watakapokuja kwa plani yoyote, kwa mpango wowote, hata kwa njia usioijua, Roho Mtakatifu akawe active ndani yako na kukujulisha kwamba huu mpango sio mzuri, kwamba huu mkataba sio mzuri, kwamba hii njia sio nzuri, usiiendee. Hawa watu sio wazuri, usiambatane nao. Watakapokuja kwa njia yoyote hata usioijua, kukawe na nguvu zitakazokuzuia. Wenye dhambi watakapokushawishi usikubali. Mungu akubariki kwa kushiriki mfungo leo. Siku ya 5 tumekamilisha, tunaendelea tena kesho kwa siku ya 6 madhabahuni. Naitwa Innocent Mashauri, 0758 70 88 04. Tuma message, jiunge kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na haya ni maarifa ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nakupenda, nakupenda sana, lakini Mungu anakupenda zaidi. Mungu anakupenda zaidi. Hata ameniinua mimi nizungumze kwa niaba yake kwenye maisha yako. Anakupenda zaidi. Sikiliza mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Kataa, usikubali. Nikutakie wakati mwema, nikutakie usiku mwema. Kesho ratiba inaendelea madhabahuni, siku ya 6. Tuko pamoja mpaka siku 30.
Na huu ni mwezi wa majibu, ni mwezi wa majibu. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Tegemeo langu ni wewe Yesu Bwana, kimbilio langu ni wewe Yesu Bwana, msaada wangu ni wewe Yesu Bwana, tegemeo langu ni wewe Yesu, tegemeo la maisha yangu, tegemeo katika huduma yangu, ni wewe Yesu.